Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha wa Simba Patrick Aussems amesema ugumu wa ratiba iliyokuwa nayo wala haina shida kwake, kwa kuna mbinu ambazo anazifanya ili kuhakikisha kila mchezo uliokuwa mbele yake anapata ushindi. Kocha huyo amesema malengo yao ni kushinda na kuvuna pointi tatu ili kufikia malengo yao ya kutetea ubingwa msimu huu. Karibu sana kupitia Dream Online TV ni kufahamishe kwa kina kuhusiana na taarifa hii. Hakikisha utakuwa umeweza kusubscribe. Kama bado, hakikisha una subscribe pia kwa ajili ya kupokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri, ikiwa ni pamoja na taarifa hii ambayo nakaribia kueleza kwa kina. Karibu sana, niingie ndani ya taarifa hii ni kufungulia kurasa zote tayari nimekusanya na niko karibu yangu. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Amesema ili kukubaliana na ratiba, kukabiliana na ratiba yake kucheza mechi kila baada ya siku mbili mpaka tatu, nitakuwa nafanya mabadiliko ya kikosi kulingana na wachezaji ambao nitakuwa nimewatumia kwenye mchezo uliopita. Nitawapumzisha na wanaofuata nitatumia wengine. Hatuna muda wa kutosha kufanya mazoezi, nitautumia kila mchache nilionao, nitatumia kila mchezaji pia katika kile ambacho kinawezekana zaidi. Wachezaji wangu wale niliowatumia sana nao kupata muda wa kupumzika ili siku ambayo nitawatumia kupata nafasi ya kucheza vizuri. Haya amesema Aussems. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco amesema kimsingi kwao wana ratiba ngumu ambayo inawakabili kipindi hiki, kucheza mechi kila baada ya siku mbili mpaka tatu. Wachezaji wanatakiwa kushindana ama kufanya ushindani zaidi pengine hapo awali, lakini ushindani umekuwa ni zaidi hata ya kipindi cha kwanza ambacho walishia kucheza katika msimu uliopita, lakini kwa sasa ushindani umekuwa ni mkubwa kutokana na wao pia kuwa katika ukabilifu wa ratiba. Wanacheza baada ya siku mbili ama tatu kila mchezo, kama kwamba wametoka kucheza na Alliance juzi, lakini sasa wanaelekea katika mchezo dhidi ya KMC leo, ambako wanaingia dimbani kuweza kukabiliana dhidi ya KMC Kinondoni Municipal Council, ambako wenyewe ni wa jijini Dar es Salaam sawa na Simba, lakini itawabidi waweze kuchezea katika uwanja wa CCM Kirumba kutokana na uwanja waliokuwa wakiuchezea jijini Dar es Salaam kuweza kuchezewa AFCON Under 17. Kwa hiyo mchezo huu utachezwa kule Mwanza katika uwanja ule ule ambako aliweza kunyolewa Alliance Football Club mbele ya mashabiki wake jijini Mwanza. Lakini John Bocco amesema benchi la ufundi limeona hilo na litakuwa linawapa mbinu hata mabadiliko ambayo yanafanyika katika mechi anaungana naye kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kupumzika, kwani hata wale ambao wanapata nafasi ya kucheza hawatafanya mzaha katika hata kidogo kwenye michezo hiyo. Yeye kama captain amesema kwamba hata ambao wanapata nafasi wameendelea kufanya vizuri na kuonyesha uwezo mkubwa katika michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mabadiliko mengine ambayo amekuwa akifanyika. Kila mchezaji pale Simba amekuwa akipata rotation ya kucheza, ikiwa ni pamoja na wale ambao hawakuwahi kucheza katika michezo mbalimbali, lakini kwa sasa rotation imekuwa ikimpitia kila mmoja na kupata nafasi ya kucheza. Kila laheri Simba Sports Club katika kupambania na kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kila laheri timu zote ambazo zinaendelea kupambana kwa ajili ya ligi kuu kuendelea kuimarika na kuwa vizuri zaidi. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana. Hii ni Dream Online TV. Hakikisha una subscribe. Baada hapo unapokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambapo unaweza kupokea taarifa zote, ni Dream Online TV. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, unakuwa huna cha ziada. Kazi yako ni kusubiri na kupokea taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kila wakati zinapojiri bila tatizo la aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania bila tatizo la aina yoyote ile. Asante.